Na mimi nataka kuambia rais ya kwamba the moment unaendelea kushika Natembeya, usifikirie kwamba unashika Natembeya utakuwa unachokoza Waluhya kwa complete kama Western. Kwa sababu kitu ambaye wewe ulikuwa unasema ya kwamba Natembeya anafanya uchochezi, anafanya mambo ya ukabila, sio ukabila. Kama Natembeya akisema kwamba Waluhya wapige kura pamoja, hiyo sio ukabila. Na vile ninakwambia kuanzia leo, vile mnaendelea kutesa Natembeya, mnaendelea kuonyesha Waluhya kwamba lazima wakuje pamoja. Na 2027 Waluhya watapiga kura mmoja kama mtu mmoja as a block. Na mimi hakuna siku ambayo utatisha sisi, hakuna siku ambayo utatisha Waluhya, hakuna siku ambayo utatisha Natembeya. Na mimi tunajua ya kwamba TCI wakienda mahali saa zingine hata unapepanga pesa na wakisema kwamba umepata pesa mahali fulani, sisi tunawaambia kwamba pesa ambayo umetoka nayo Nairobi kwa gari, wapaki nayo kwa gari, kwa sababu pesa kwa Natembeya wachapata pesa.
Na raundi hii kama wameanzisha hiyo maneno ya kutumia askari kwa harass wanasiasa, nataka kuonya Murkomen, wewe badala ukae kule Marakwet, umenunua shamba hapa Trans Nzoia na tujui ulitoa wapi pesa ya kununua shamba eka 200 hapa. Na wewe vile umekuja hapa, tunataka kukueleza, tutaamua kama ni kukufa kupona, lazima tu protect governor. Na Allan Chesang utajua mahali penye utakuwa una land. Ukianza hii mchezo yenye unaanza na kudili na sisi, ukiguza Natembeya umeguza Mluhya, ukiguza Natembeya umeguza mtu wa Trans Nzoia. Sasa maneno yako, chuma chako chi motoni. IEBC kuja tuweke signature. Allan Chesang uende nyumbani.
Gavana Natembeya ni kiongozi wa jamii ya Waluhya. Tunataka tukuonye rais, tunataka equal hapa Kenya. Kama mwizi wa kwanza anafaa kushikwa ambayo tumeona na pesa ni Sudi. Namba 2, nataka kuambia rais, na tunakuambia kutoka Trans Nzoia, sisi tulidanganywa na Wetangula tukakupigia kura kama jamii ya Waluhya. Raundi hii ikiwepo unakuja na hii tabia ya kutuma hao watu waje wanyanyase Natembeya, my friend, sahau kura ya jamii ya Waluhya. Unanisikia vizuri? Jambo la mwisho, nataka kuomba Murkomen, unapokuja Trans Nzoia, wewe ni kiongozi ya kila mtu, wacha kuchukua jamii moja ukitembea nayo kwa makanisa. Ninatuma ujumbe kwa mama mmoja tulimpigia kura hapa, Lilian Siyoi, kuwa na heshima kwa gavana wa Trans Nzoia. Sisi tumenyamaza, tumevumilia, tunaona jinsi unakuja na ukabila na kuanza kutajataja gavana, sisi tunakukanya.
Sisi tunaenda kupambana na wewe kama ni Mheshimiwa Rais Kasongo. Trans Nzoia sisi tumekuwa watu wa upinzani na hatuogopi kabisa. Watu wenye wanataka kuletea gavana mzaa hapa Trans Nzoia. Niliona waziri wa Internal Security jana anaongea kwamba gavana anastahili sijui kufanya vitu gani. Sisi tunakwambia watu wa Trans Nzoia hatuogopi. Wakati huu tuko tayari, hakuna mahali mtapeleka gavana Natembeya, hakuna mahali mtapeleka mheshimiwa waziri. Sisi tuko upinzani na 2027 tunawahakikishia tutawapeleka nyumbani.
Nzoia, tunajua gavana Natembeya ni mchapakazi sana. Iweje gavana wetu ambaye amekuja ameleta maendeleo hapo Trans Nzoia anaweza kushikwa? Hii ni kitendo aibu sana. Tumeona serikali ikifanya mambo mengi sana, maovu mengi sana, lakini iweje gavana wetu ambaye ameleta maendeleo, mtu ambaye angeweza kushikwa ni Khaemba. Khaemba, he did nothing in our county, but unfortunately the governor is performing, ameshikwa kwa nini? Sisi hapa Trans Nzoia tutaweza kubalia gavana wetu kuweza kushikwa. Anashikwa aje na ni mtu ambaye ni mchapakazi, mtu ameleta kazi kwa vijana, ameleta mbegu, anapeana vijana, anajenga miradi mingi sana left, right and center. Sisi kama vijana wa Trans Nzoia hatuweza kukubali hiyo kitendo. Unaitwa nani? Naitwa Dennis. Nani? Dennis Wanjala.
Natembeya wewe! Natembeya wewe! Gavana wetu ni mchapakazi. Mbona wanamtumia watu ambao wanakuja TSC kumtafuta? Wanakuja usiku. Kwani gavana wetu ni jambazi? Gavana wetu si jambazi. Gavana wetu ni mchapakazi. Kwanza waizi. Sisi hapa tuko tunashangaa tumetumiwa maaskari usiku. Gavana wetu si mwizi. Gavana wetu ni mchapakazi. Gavana wetu kusema ukweli ndio inafanya watu wanakuja usiku. Yeye anasimama na ukweli na watu hawataki kuambiwa ukweli. Kasongo aambiwe ukweli, aache kututumia gavana wetu maaskari usiku. Tunasema sisi tuko na Natembeya na hatutabanduka leo. Heri kila mtu tumejitoa Trans Nzoia mzima. Tumeamua tunachapa tawe. Tumechapa tawe.
Kama
Imejaa kwa boma ya gavana. Tunataka watu waambie gavana wetu amekosa nini. Kama ni kusema ukweli, kama ni kusema ukweli, gavana unashikwa. Hatuwezi kubali.
Gavana hey! Sisi tumepata gavana mwenye maendeleo, si ni ukweli? Wawache kuwekelea gavana ati kuna makosa amefanya, si ni ukweli? Na gavana wetu ameisha kitusaidia siku zote, na leo tumeamua mwenye atakufa akufe, mwenye atapona apone, lakini hakuna mahali gavana anaenda, hakuna mahali gavana anaenda. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda, na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Kama ni mbaya, acha ikuwe mbaya, kama ni mbaya, acha ikuwe mbaya.